Nimeonewa na Sekigawa, na mimi sina nguvu, ila naamini kama ilivyoandikwa Wafilipi 13:4-13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wapokee Roho wa Bwana, ipokee viumbe vya rohoni katika jina la Yesu na malaika. Nimeleta sadaka hii
Niliziwa, niliogezewa, walioniroga wote, nimeleta hii sadaka madhabahuni hapa. Ila Bwana, nimeleta sadaka hii kwenye hii madhabahu, ninaamuru viumbe vya kiroho vipo na walivyoiroga, wameroga mifugo yako, watakipata hizo maisha nayo, mashetani ya familia umefunga maisha nayo, umefunga maisha nayo. Napokea madhabahuni, napokea uhai, napokea jina la Yesu Kristo, napokea jina jipya, napokea jina Baba teketeke. Nimechoka na umaskini, maana sielewi kilichonishikilia, sielewi kilichonikamata. Naomba sadaka hii kama ilinena kwa Kornelio pamoja na maombi yake kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahuni unapotoa ile sadaka na maneno yale, kuna viumbe rohoni vinapokea sadaka ile na kwenda kutekeleza yale maelekezo.
Mungu, katika jina la Yesu, fungua moyo wa kila mtu hapa mahali. Baba wa mbinguni, uliyeziumba mbingu, nchi na vyote vinavyotambaa, leo Bwana Yesu ni hitimisho la kongamano hili. Mwingine hajui, anapita anapita anapitia, hajui kinachomfanya apite ni kitu gani. Bwana Yesu, yawaone waliotutesa na kutuloga, yawaone waliotufungamanisha na mazingira fulani fulani, na hata tumefika kikomo fulani mpaka tumekata na tamaa. Wakati mwingine tumetoa na sadaka na sadaka na sadaka, hakuna kilichoendelea, majibu hayajapatikana. Mungu, ninaomba wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nisikie Bwana katika jina la mwanao Yesu Kristo. Leo katika ibada hii ya hitimisho ya kongamano la kufunguliwa, Bwana Yesu, vifungo vyote viko machoni pako. Ninaomba asibaki kijana yeyote kwenye kifungo, kwenye gereza lolote.
Shindikana. Hivyo Bwana, hakuna kitakachoshindikana kwako, maana imeandikwa, na mimi ndiye Mungu wa Israeli nikutoae kwenye nyumba ya utumwa. Ikiwa nyumba yako ndio utumwa wenyewe, ninaagiza kwa jina la Yesu. Ikiwa nyumba uliyopanga ndio utumwa wenyewe na waliokufunga huwajui, Bwana, leo tuna sadaka zetu kwenye hii madhabahu, ninaagiza viumbe vya rohoni vipokee sadaka hii katika jina la Yesu Kristo, ili mazingira yaliyotukamata yaweze kutuachia, yaweze kubomoka, yaweze kuachia, yaweze kuachiliwa, yaweze kutuachia kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uhuru kupitia sadaka hizi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nimejitoa na moyo wangu umefunguliwa, hata maombi yangu ninaomba kwa mapenzi yaliyo ya dhati, maana imeandikwa, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, na hii sadaka aliyeitoa ni mwanadamu aliyeumbwa na wewe. Hivyo Bwana, usimwashe kwenye jengo lile, kwenye nyumba ile, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kila mtu aongee, atamke kwa jina la Yesu. Ghorofa la utumwa, kwenye jengo la utumwa, kwenye nyumba ya utumwa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Bwana oh aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, ninaapa hautabaki hapo, ninaapa hautakaa hapo kwenye nyumba hiyo iliyo imani ni ya utumwa, katika jina la Yesu. Hebu inenee sadaka hiyo, inenee kafara yako, inenee sadaka yako. Acha ujinga, ongea, ongea. I have time now. Nimechoka sasa, nimechoka sasa. Niteka Baba, inatosha. Tumemilikiwa na wachawi, inatosha. Tumemilikiwa na majengo ya kishetani, inatosha. Tumemshikilia unawajua na mazingira yake na mazingira yao. Hivyo Bwana unaelewa.
Na hapa ndipo Pa kuwaleta washtaki wako, na hapa ndipo pa kuwaleta waliokufunga, na hapa ndipo pa kuwasemelea adui zako. Hakuna pengine. Mwisho. Yes. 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 Jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu.
Na wachawi ukitutetea, ukitutoa kwenye nyumba changanyikiwa toka, changanyikiwa ibilisi, changanyikiwa, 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 kimbia, kimbia kwenye gereza hilo, kwenye nyumba ya utumwa hiyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa achia moto, achia mazingira yao, mazingira yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, mazingira yote
Hiyo nguvu yako Bwana Yesu, hiyo nguvu yako ipokee, nguvu yako Bwana Yesu, hiyo ipokee Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatangaza maadui wamekuachia sasa. Ni sasa, ni sasa, ni sasa tunawekwa huru kwa jina la Yesu, tutaona mafanikio kwa damu ya Yesu Kristo. Macho yako yako mahali pote, naona nilipokamatwa kwa sadaka kwenye madhabahu uone matokeo.
yako mahali pote, yaone nilivyokamata kwa sadaka hii kwenye madhabahu hii, nione matokeo, Sadaka hii iangaliwe katika jina la Yesu na Mungu katika macho yake yote.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu, hazina ya mtu ilipo na moyo wake huyo mtu ndipo ulipo. Na waangusha mashetani wote, na yaangusha majengo yote kupitia sadaka hii, iwe ndio kafara na sadaka yao mbele za macho yako na madhabahuni pako.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Baba, ukathubutu kuwapiga adui zao, ukayapige mazingira yaliyowakamata.
Yes. Ndio.
Ninawatangazia kuwa hawa ni wakuu, nyota zao zikang'ae, mwanga wao ukatokee, baraka yao ikatokee, neema yao ikatokee.
Ndio. Ndio.
Pokea mwanga wako tena, pokea baraka yako tena, pokea ushindi wako tena.
Amen. Amen.
Mateso yameondoka, wachawi wako wameshughulikiwa, watashughulikiwa kuanzia sasa. Nasema na kesho, na kesho kutwa, na mwaka wa 2025 watapigwa baraka asubuhi. Napokea, ninakutupia baraka usiku. Napokea baraka hii kaneno utakapolala, baraka hii kaneno utakapoamka, asubuhi na mchana.